Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama ni kwa mara nyingine tena na kukaribisha ndani ya nyumba ya tiba na dua, na kukaribisha ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa maana kuja kupata tiba, lakini pia ndani ya nyumba ya tiba na dua utapata dua na mambo yataenda vizuri kwa idhini yake Rahmani. Sasa leo nataka nikutambulishe moja ya dua kubwa kabisa ni tunaifanya ndani ya nyumba ya tiba na dua, na hii imewasaidia wengi zaidi ya sana katika hali ya namna hiyo, na tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hii inaitwa ni dawa ya kuondosha mikosi. Mikosi hiyo kwa mtu ambaye hajapata kuolewa, yani toka usichana wake mpaka hapo alipo katika miaka yake alionayo hajapata ndoa. Ndoa anazisikia kwa wenziwe tu, ndoa anazisikia kwa majirani, ndoa anazisikia katika familia za wenziwe au majirani na kadhalika, marafiki, lakini kwake yeye ndoa haipatikani. Ndoa haipatikani kwa binti huyu au kwa mwanamama huyu, na hata pia familia yake inapata kujiuliza ya kujiuliza, kwa nini binti yetu hapati kuolewa? Sasa hili nilitaka niliseme na nilitambulishe kwenu kwamba sisi nyumba ya tiba na dua na Sheikh Khamisi Suleimani tunatoa tiba hiyo sambamba ikiambatana na dua, edha dawa pamoja na dua na mgonjwa wake mwenyewe mwenye tatizo lake. Lakini kwa wale walioko mbali atapata dawa hiyo ambayo ilifanyiwa dua hiyo, na nitakuja kuelekeza kwa idhini yake subhanahu subhana, insha Allah. Twende pamoja tuweze kuona mazito. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unasumbuliwa na muda mrefu, unaona sasa kama unazeeka uko nyumbani hujapata kustiri, basi nisikilize haya yafuatayo. Katika dawa yetu sisi na dua yetu hiyo, dawa na dua, na ndio maana sisi tunaitwa nyumba ya tiba na dua. Tunasema hivi, katika hiyo dawa yetu na dua yetu kuna vitu hivi tutakavyoweza kukupatia baada ya kuwa umefika ofisini kwetu au baada ya kuwa umehitajia huduma hiyo. Ndani yake kutakuwa kuna unga wa kamba za mti wa mpindua mpaka, kamba za mti wa mpindua mpaka. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho ndicho tunakitumilia kuwasaidia wadada na wamama katika hali ya namna hiyo. Ama kitu cha pili tunasema ni mkashili. Mti unaitwa mkashili, wengine wanaita mkasili, wengine kwa lugha ya kusini huko kusini mwa Tanzania wanaita na mkashili, kitu kama hicho yani ile Ile toni ya kilafudhi ile. Kwa hiyo kamba za mpindua mpaka, kamba za mkashili. Hii ni miti muhimu sana ndugu yangu. Mkashili una kazi nyingi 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 sana, sitaki kuziendelea kuzielezea huko, kama jinsi ilivyokuwa hiyo mpindua mpaka au wengine wanaita mgombea mpaka. Huo mti unaitwa mgombea mpaka, wengine wanaita mpindua mpaka. Almuhimu kila sehemu na kwa namna yao, lakini ni dawa muhimu sana hizi. Sasa kisha upate mafuta ya sidri. Mafuta ya sidri yanapatikana na tutakupatia pia vile vile mafuta hayo ya sidri. Kinachoenda kufanyika sasa baada ya hivi vitu tunavyokuwa navyo pale ofisini kwetu, na wewe ndio umeshafika ofisini kwetu, tunakuandalia sasa. Upo kwenye sofa lako umekaa, pengine una chati tu, una peruzi, lakini sisi tunakuandalia huko, tunakufanyia mchanganyo huu. Baada ya huu mchanganyo utakapokuwa tumeuchanganya vizuri, yani mpindua mpaka na mkashili kwa kipimo maalum kinachotakiwa kufanyika kwa tatizo hilo la kwenda kuondosha nuksi, tunachoenda kukifanya ni kitu kingine, ni kukuchukua karatasi mbili nyeupe, karatasi mbili nyeupe, na hivi ndivyo tutakavyoweza kukufanyia. Yarhamukallah, na ukaribisha mama yangu, dada yangu, uje ondoe hiyo shida na wewe ubakie katika nyumba yako kwa idhini yake Rahmani. Zile karatasi mbili zinaandikwa maneno haya yafuatayo, na tutakuandikia maneno haya yafuatayo, na kama ni umepita madrasa pia utaona tutakachokuwa tumekiandika. Cha kwanza tutaandika bismillahir rahmanir rahim, zitakuwa ziko 10. Halafu tutaandika zile tunaita asharatu wawat, yani wau 10. Kwa wale waliopita madrasa wanajua herufi ya wau ni wau 10. Wa asharatu lamat, na lam 10 zitaandikwa katika ile karatasi. Zile karatasi zote mbili zitaandikwa katika hali ya namna hiyo. Wa thalatha mimat, na mim 3 zitaandikwa hapo. Wa thalatha khawatimu Suleiman, na khawatimu Suleimani zitaandikwa 3. Baada ya kuwa tumeshakwisha kuziandika hizo, tutakuja sasa kuzibebeshea hizo herufi lam, mim, wau, tunakuja kuzibebeshea maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yanayosema hivi: waadhini fi nnasi bilhajj yatika rijala wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'an lahum. Utaishia hapo. Aya inaendelea, lakini sisi tunaishia kwenye neno hilo. Kisha tutaendeleza tena kuandika kwa kusema hivi: Allahumma ba'athi ba'la salihan ya'ti ila fulanati binti fulanati. Hapa tunataja jina lako na tutaliandika jina lako pale. Tena tutasema bihaqi hadhihi alasma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Haya maneno haya tutaandika kwenye karatasi ya kwanza, tutakuja kuandika kwenye karatasi ya pili. Kumbuka tunakuandaa kukutengenezea kitu ambacho kitaenda kusafisha mwili wako na ubakie salama na iwe ni mvuto kwako, na Mwenyezi Mungu akujalie kupata mume. Kisha baada ya hapo tutachukua sahani jeupe safi kabisa, yani tutaandika haya haya maneno tena, tutayarudia kuyaandika katika sahani ile. Na baada ya kuwa tumeshamaliza kuandika katika sahani ile, ndipo tutachukua sasa mafuta ya sidri tutamiminizia katika ile sahani letu, kwa maana ya kufuta yale maandishi tuliyoandika. Kisha tutajaza kwenye chupa. Baada ya kurudisha kwenye chupa, tutachukua unga wa vitu hivi mpindua mpaka na Nini hii nini mkashili tutamiminizia ndani mwake katika haya mafuta. Baada ya kumiminizia ndani mwa haya mafuta, kinachofuata tutayafunga mafuta yetu vizuri, maana yale mafuta tayari yana maandishi maalum matakatifu na herufi maalum takatifu zimo ndani mwake, na kuna mafuta maalum yamo ndani mwake ndani ya hiyo chupa, lakini pia kuna dawa yetu maalum ipo ndani ya hiyo chupa. Kwa hiyo tunaifunga. Hilo zoezi la kwanza. Zoezi la pili tutakalokufanyia ni zile karatasi. Zile karatasi moja tutakupatia iliyoandikwa yale maandishi. Ukifika nyumbani utaitia katika ndoo yako ya maji, maanake yale maandishi yatafutika. Yakishafutika vizuri, ile karatasi utaitoa, utaitupa. Lakini utachukua unga tena wa mpindua mpaka na unga wa mkashili au mkasili, vyovyote vile utatia ndani ya maji yale, kisha utakorogea. Sasa na karatasi moja utabakia nayo wewe mwenyewe, nayo tutakuelekeza namna gani ya kwenda kufanya. Lakini kwa hapa sasa, yale maji uliyoweka katika ndoo yaliyopo katika ndoo yako, ndoo kubwa tu, ambao manake sasa ndani mwake kuna maandishi ya herufi takatifu zilizofutiwa ndani mwake, kuna aya takatifu zilizofutiwa ndani mwake, ndani ya hayo maji, lakini pia kuna mimea ya mpindua mpaka na mkashidi uliopo ndani ya hiyo ndoo ya maji. Sasa hayo maji, mama yangu, dada yangu, inatakiwa uyakoge ndani ya siku 7. Unayakoga ndani ya siku 7, na sehemu za kukogea ni nje, sehemu ambapo pasipokuwa na kiwingu kama hivi, kama dari nini, yani iwe ni wewe baina yako na samaa, baina yako wewe na mbingu tu, na wala usikogee sijui chooni sijui bafuni, vitu kama hivyo. Yani unakogea sehemu iliyokuwa ya wazi. Kwa wale waliojaliwa kuwa na mafensi na nini, inakuwa ni vizuri zaidi. Na haya mafuta, hii chupa ya mafuta hii yenyewe utakuwa unatumia kupakaa mwili wako kwa muda wa siku 7. Na ile nyingine, ile karatasi nyingine ambayo utakuelekeza namna gani ya kuifanza, utatumia nayo ndani ya siku 7. Wallahi tallahi billahi, hii ni dawa mujarabu sana, iwe ni nuksi ya kishetani, iwe ni nuksi ya uchawi, iwe ni nuksi ya maapizo ya vinywa vya watu, iwe ni maapizo sijui ya kitu gani, inaenda kufungua na unabakia salama, na wallahi ndoa itapatikana. Wallahi ndoa itapatikana. Kwa kuwa wapo wengine ambao mionekano yao barabarani, kwenye safari, kwenye madaladala, sehemu zozote zile ambazo unazopita wewe dada yangu, wewe unajiona umejipodoa vizuri, umevaa vizuri, umejipura vizuri, lakini mtu anayekutazama anakuona kama jinsi unavyomuona kichaa aliyoko barabarani. Manywele yako timtim, manywele machafu, manguo yamechanika chanika, ndivyo anavyokuona yeye. Kwa hiyo mtu katika hali ya namna hiyo anasema, ah, huyu kichaa gani tena kapita hapa? Kuna kichaa mmoja kapita hapa. Kumbe ni mtu halisi kabisa, amevaa vizuri, amejipodoa vizuri, anang'ara vizuri, lakini kwa sababu ya yale ambayo ulikwisha tengenezewa na yale uliokwisha tupiwa, ndiyo yanafanya sasa macho ya watu badala ya kukuona ukiwa katika hali ile nzuri, wanakuona kinyume chake. Ndio maana hata katika uchawi waliotumia wachawi wa Firauni waliroga macho kwanza, waliroga macho ya watu. Kwa hiyo badala ya kuona zile zilizotupwa pale ni fimbo, wao wakawa wanaona ni nyoka. Subhana Malikil Qudus. Hii tutakufanyia ndani ya nyumba ya tiba na dua, na hii nikaiona ni bora niifikishe kwenu, kwa yule ambaye atakayependezwa, kwa yule ambaye atakayeona kuna umuhimu wa hilo kulipata, na ukaribisha ndani ya nyumba ya tiba na dua. Utapata dua kwetu kama jinsi anwani yetu inavyojijulisha, lakini pia utapata dua na dawa vile vile kwa idhini yake Rahmani. Nikukaribishe sasa, dawa hii ipo tayari ndani ya nyumba ya tiba na dua. Lakini kwa wale ambao walioko nje ya nchi, ambapo yeye hakuweza kufanyiwa dua hii moja kwa moja, basi tunazifanya hizi dua sambamba na dawa zake, Na tunamfungashia fungasho hilo, tayari anaenda kutumia, wala hakuna shida ya aina yoyote, na mambo yatakaa mujarabu kwa idhini yake Arrahman inshallah. Mimi nikutakie kula kheri na nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.